Celestine Wanjiru alijawa na furaha sihaba baada ya kupata huduma kwa mara ya kwanza kutoka benki ya Chase tangu ilipofungwa tarehe 7 mwezi huu kufuatia changamoto za kifedha.
I needed, I think, about 3,000. I withdrew from the ATM and I left the rest of the money in my account.
Celestine ni miongoni mwa zaidi ya wateja 167,000 wa benki ya Chase waliosubiri kwa hamu kupata fedha zao. Wateja walichukua fursa hii na kumiminika kwenye matawi tofauti humu nchini kujua hatma ya pesa zao.
Ndio nilikuwa nimekujia kwanza niangalie statement yangu, then from there ndio niamue kama nitatoa hiyo pesa yenye kwa hiyo account.
For that time imekuwa hivi, tumepata so many challenges.
Kimsingi, wateja waliweza tu kutoa fedha hadi kiwango cha shilingi milioni 1 kwa kila akaunti. Ingawa hali ilikuwa shwari kwa matawi yote 62 ya Chase Bank, baadhi ya huduma zilikosekana.
Isipokuwa ile checks ndio wanasema clearance bado. Sasa tumeangojea mpaka kesho ama kesho hiyo ingine. Tutaendelea na kubank tu hapa, sijaona makosa yote iko.
Lakini sasa tuko na uoga, tujui itakuwa mzuri namna gani.
Benki ya KCB ambayo inaendesha shughuli kama meneja mrasimu wa Chase ina imani kuwa benki hii itarejelea operesheni zake kikamilifu.
You can deposit your money back. Chase Mfukoni is up, the mobile app is up. You can make sure the ATMs are working. And we're encouraging that for customers, even with a limit of 1 million, your businesses and your lives can go back to normal today.
I don't think I would want to start another record with another bank. I've had a record here, and so I am not moving.
At the end of the day, we need banks, and there are no guarantees that Bank X is better than Bank Y.
Dennis Otieno, Citizen Nipashe.